Waandishi wa habari, viongozi wa dini, wakuu wa usalama, Kamishna Sirro, mkuu wa mkoa Paul Makonda na ndugu zangu wote mliokuwa ndani ya nyumba hii, assalamu alaikum. Sidhani kama leo nahitaji kujitambulisha sana kama nilivyofanya awali, lakini kwa uzito wa swala hili la leo ningeomba nirudie tena mimi utambulisho wangu. Naitwa Khalid Salum Mohamed, maarufu kama TID, lakini wanapenda kuniita Mnyama. Narudia tena, naitwa Mnyama jamani. Siku ya leo niko na machache tu nataka ni share na nyinyi ndugu zangu. Kwanza nahitaji kuzungumzia madhara au effect ya matumizi ya madawa ya kulevya, nikiwa kama mmoja ambaye nimepitia kwenye hilo swala. Ningependa nitoe zile effect muhimu kabisa kwa sababu na ningependa kila mtu imguse hii. Kwanza, ukiwa kwenye matumizi ya madawa ya kulevya unapoteza mwelekeo wa maisha. Uongo kweli? Kama ulipanga kuwa professional footballer, mazoezi utayakosa, nguvu utakosa, hata shabaha ya kufunga magoli utaikosa. Kama ulipanga kuwa professional musician, nafasi, opportunity, sponsorship utazikosa tu. Kwanza kiafya, physical appearance yako inapoteza nuru, ngozi, na wengine wamepoteza maisha kupitia matumizi ya madawa kulevya. Watu wanapata magonjwa mbalimbali. Unaweza kumwona mtu ana miaka 30 lakini anaonekana ana miaka 70. Afya, magonjwa ya ngozi, maambukizi ya ugonjwa wa kifua kikuu TB. Tena watu wanaambukizana ukimwi kwa sababu wanashare syringe, wanashare sindano. Wengi wamepitia haya na nawaona wameuchuna, wanaona mnyama anatupakazia. No, we have to face the fact.